Amka saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku, uingie kwenye maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane. Ni muhimu sana kuamka usiku wa manane kuomba. Ni kwa sababu nyakati za usiku kama huo ni nyakati ambazo Mungu anafanya mawasiliano na watu, lakini pia shetani anafanya mambo yake kufanya uharibifu, kuwachezea watu na kupanda mapando mabaya. Usiku wa manane ni usiku wenye matokeo makubwa, hasa kwa mtu ambaye anataka muone Mungu kwa viwango vikubwa au unatamani uongeze mahusiano yako na Mungu. Jitahidi kuamka usiku. Mara nyingi mwili unakataa kuamka kuomba, ni kwa sababu unajua katika ulimwengu wa roho muda huo ukiamka kuna matokeo makubwa. Muda huo ni wakati wa usingizi mzito, ni usingizi mzito ambao mwili hauwezi kujizuia, mwili hauwezi kujiamlia, bali inahitajika nguvu ya kiroho ili uweze kuushinda usingizi mzito. Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba uvivu humfanya mtu awe na usingizi mzito. Uvivu humletea mtu usingizi mzito, na baada ya kuletea usingizi mzito, nafsi yake itakuwa na njaa. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa na njaa, kwa sababu uvivu humtia mtu katika usingizi mzito na nafsi yake mvivu inatoa njaa. Jitahidi kuushinda uvivu wa usiku. Amka kuomba. Kemea pepo la uzito. Kemea pepo la kukuzuia usiombe. Kuna mwingine unaamka unashtushwa kabisa na Roho Mtakatifu anakuamsha, amka uombe, lakini unajikuta huwezi kuomba, huna nguvu ya kuomba. Utachukua simu, utaanza kuchati, utaanza kufuatia vitu ambavyo havina maana. Mwisho wa siku lile anga la kimaombi linapotea. Kumbe Mungu amekuamsha uingie kwenye maombi. Wengine mnaota ndoto, Mungu anakusemesha kwa njia ya ndoto, anakuambia amka sasa, ingia kwenye maombi baada ya kushtuka. Na ni muhimu sana unapoota ndoto mbaya, ukishtuka tu ifanye kazi. Na unapoota ndoto nzuri, jiconnect nayo. Kama kuna vitu Mungu amekusemesha, mwambie Mungu, naomba madhihiriko ya hiyo ndoto. Naomba Mungu unithibitishie. Naomba Mungu uyadhihirishe yale ambayo umesema na mimi kwa njia ya ndoto. Jitahidi kuepuka na kukataa uvivu wa kiroho. Katika usiku wa manane ndipo ambapo Mungu anaweka vitu vyake, ndipo ambapo Mungu anazungumza na sisi. Na kukumbusha jambo hili, kitabu cha Mathayo cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, Bwana Mungu alimletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, akamfanya mwanamke. Kwa hiyo tunaona wakati wa usingizi mzito Mungu alimletea Adam, alafu kwenye usingizi mzito Mungu alitwaa sehemu ya mwili wake. Kumbe wakati wa usingizi mzito ndio wakati ambao Mungu anaweza kufanya maboresho na marekebisho na vitu mbalimbali. Kumbe muda wa usiku wa manane ni wakati ambao Mungu yuko kazini kwa ajili ya kufanyia watu marekebisho, kwa ajili ya kurekebisha vitu vya watu. Hivyo wewe ukiwa macho na ukawa macho kwa ajili ya ufalme wake, basi matokeo anayoleta Mungu kwako unakuwa unakutana nayo. Chochote ambacho Mungu amekileta kwako kama majibu unakuwa unaweza kukikamata. Muda huo ndio wachawi wanafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa macho na ukaingia kwenye maombi, maanake utakuwa umemzuia yule mchawi mipango yake, umezuia wale maadui kazi zao, umezuia nguvu za giza zifanyikishe mambo yake, kwa sababu tayari wewe uko kwenye ulimwengu wa mwili, unaona kinachoendelea, na Mungu atakusaidia na kukupa mamlaka ya kuweza kupingana na kazi za giza. Tuingie sasa kwenye maombi. Mshukuru Mungu tangu amekupa kibali, tangu asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Ni wakati wa usiku wa manane tena, ambao ni wakati wa maombi mazito, maombi ya kumtafuta Mungu kwa bidii, maombi ya kutafuta ufalme wa mbinguni kwa bidii. Roho Mtakatifu tunakualika. Asante kwa kibali, asante kwa neema. Ni wakati huu Bwana tunavaa silaha zote za kiroho kwenda kupingana na zile kazi za adui shetani. Mungu umetupa kibali cha kuamka usiku wa manane. Umetuchagua, umeona kwamba tunafaa. Tunajua katikati ya usiku huu kuna wengine wameaga dunia. Katikati ya usiku huu kuna wengine wanaumwa, wanatamani kuomba hawawezi. Mungu umetupa uzima, umetupa ufahamu. Nami nakuomba Roho Mtakatifu, karibu katikati ya maombi. Kamata anga la mtu huyu anayenisikia wakati huu. Najiconnect nawe hapo ulipo, najiungamanisha. Pokea muunganiko wa kimaombi. Sauti hii ikuunganishe, ikuunganishe na malaika wa maombi, kuunganisha na nguvu za Mungu. Naamini kuna uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. Pokea uwepo, pokea kibali. Roho ya uzito ikuachie. Ewe pepo la uzito, hauna mamlaka. Roho ya uzito wa usiku na kuamuru achia kuanzia sasa. Ondoka roho ya uzito, ondoka roho ya uzito, ondoka roho ya uzito. Unayekamata maneno, unayeiba maneno, na kuamuru achia, achia kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu aombe, achia wepesi wake. Nafungua nguvu zako za kiroho, nafungua wepesi wako. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu akamate kinywa chako, uanze kunena kwa roho, uanze kuomba kwa ndimi. Omba.
Omba kwa neema ya Mungu, omba sawa na Mungu anavyokuongoza katika jina la Yesu. Baba, tumekuja watumishi wako, tumekuja kuomba pamoja, tumekuja kukutafuta, tunaomba usinyamaze. Najiconnect na waombaji wote ambao wanaomba wakati huu, najiconnect na waombaji wote ambao wameingia kwenye maombi wakati huu. Naombea Bwana taifa langu, naombea familia yangu, naombea Bwana mahali hapa nilipo, naomba nguvu zako, najiunganisha na neema yako, najiunganisha na malaika wa majibu, nami naenda kupinga kila kazi ya shetani. Anza kuharibu wakuu wa giza wote, anza kuharibu mawakala wote, anza kuharibu kila kazi ya usiku, mipango ya shetani ya usiku tunaibatilisha. Nguvu za kichawi, roho za hofu na mawazo mabaya, ondoka, ondoka kila kazi ya giza, ondoka kila uchawi, ondoka kila vitisho, roho ya kipepo inayotumwa kwako, wachawi na mashambulizi yao wapigwe kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, natuma moto pamoja na wewe. Chochote unachokitamka na kiunganisha na maombi, chochote unachokitamka na kiunganisha na nguvu za Mungu. Natuma moto katika ulimwengu wa roho, natuma moto katika ulimwengu wa roho. Tunaunguza nguvu za giza, tunaunguza nguvu za watesi, nguvu za maadui wanaoinuka kwako, wapigwe kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Maroho ya magonjwa na udhaifu uliokukamata, roho ya kuishiwa na kuishiwa nguvu, kuishiwa uchumi, kuishiwa kibali, toka katika jina la Yesu. Achia uchumi, achia kibali, achia wepesi. Magonjwa yeyuka, magonjwa toka, mashambulizi ya ndoto toka, mandoto mabaya uliyoyaota usiku na kutenganisha nayo, na yafukuza na yaondosha katika jina la Yesu. Kila ndoto ya shetani iliyotumwa kwako naifuta kwa jina la Yesu. Nafuta lango la ndoto mbaya. Naombea familia yako, ombea familia yako, ombea nyumba yako, ombea uchumi wako, ombea kazi yako, ombea vitu unavyovifanya, ombea ndoa yako, ombea mahitaji yako yote. Mwambie Mungu, najiconnect pamoja nawe na atamia usiku wa leo. Ombea, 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 ombea. Ni wakati wa kuomba. Omba kadri Roho anavyokuongoza. Chochote tukisikia kwenye kinywa chako kitamke, tamka pamoja nami, tamka pamoja nami. Kamata vyote, weka ulinzi wa kimbingu. Tunaachilia ulinzi usiku wa manane huu, tunaachilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zishuke, uwepo wa Mungu ushuke, Mungu akuhudumie, Roho akusemeshe, Roho akushukie. Pokea nguvu, pokea nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zishuke kwako. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zishuke kwako, zishuke kwako. Pokea, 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 pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako. Roho wa Mungu akushukie, Roho wa Mungu akutawale, Roho wa Mungu akujae, Roho wa Mungu akusaidie mahali popote ambapo uko unashindwa, upokee neema ya kushinda. Mahali popote ambapo ulicheleweshwa, upokee wepesi kwa jina la Yesu. Mahali ulipozuiliwa, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akutendee wepesi, akusaidie. Kuna vitu vya kuviombea, vipeleke mbele za Mungu sasa. Kuna mahali ulitamani uombee kitu, mwambie Mungu sasa ni wakati wa kuomba, ni wakati naleta mbele zako. Peleka mahitaji yako mbele za Mungu, mwambie Mungu usinyamaze, ninakuita kwa jina lako, nakuita Yehova Nisi, Yehova Shalom, Yehova Jire, na kuomba Bwana usinyamaze. Kamata mawazo yangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Roho ya uzito na uvivu na iondoa, toka roho ya giza, toka roho ya uharibifu iliyokuwa imetawala ndani yako, ikuachie kuanzia sasa. Neema ya Bwana ikufungue, neema ya Bwana ikuweke huru. Pokea uhuru wako, pokea neema yako, pokea kibali chako. Bwana akulinde, malaika wa kushinda, malaika wa kukushindia, malaika wa kukuwezesha wawe juu yako. Uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe usiku wa leo, ukawe ni usiku mzuri uliobarikiwa. Masaa yaliyobaki mbele yako yawe ni masaa yaliyokombolewa. Asubuhi yako iwe ni asubuhi iliyobarikiwa, ukaone ushindi uingiapo na utokapo, ukaone mkono wa Bwana. Mungu akufanyikishe na akuwezeshe katika kila jambo, akupe uponyaji, akupe majibu yako, neema yako ikarejee, afya yako ikarejee katika jina la Yesu. Na kutamkia baraka usiku wa leo, ukawe ni usiku wenye ushindi mkubwa. Endelea kuomba maombi yako yale ambayo ulitamani umwambie Mungu. Haya maombi yalikuwa kukusogeza tu karibu na uwepo wa Mungu, karibu na anga la kiroho, lakini unatakiwa uendelee kuomba maombi mengi zaidi. Ongeza muda wa kuomba, weka hata nyimbo za kuabudu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, utaenda kuona matokeo makubwa. Mungu akubariki, akutendee mema. Amka, shinda roho ya usingizi, kataa pepo la usingizi, inuka, omba, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nilikuwa naomba pamoja nawe. Naamini umebarikiwa, Mungu amekupa wepesi. Endelea kuomba kwa neema ya Mungu. Unatamani uendelee kunifuata zaidi, karibu kwa mitandao ya kijamii, kwa YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.